Mo alalamikiwe kwa lipi? Mo mtu ambaye atasema anamlalamikia Mo Dewji kwa matokeo ambayo yanatokea sasa hivi ama chanzo cha matokeo mabovu ya Simba Sports ya sasa ni chanzo ni Mo Dewji, kwanza ni uongo.
Mambo vipi mtazamaji, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, nipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Onlinetv. Niko na Makoa Hamisi. Kubwa kabisa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. E bana Makoa, shwari?
Mimi niko poa sana, niko vizuri, safi kabisa.
Vizuri. E bana, hiki ambacho kinaendelea Simba kwa sasa kinatoa taswira gani?
Kinachoendelea Simba kwa sasa kinatoa taswira ya kwamba matokeo mabovu walioyapokea na kuyapata kwenye michuano mbalimbali kujumlisha NBC Premier League, wamepoteza mchezo mmoja, wamesare michezo miwili, lakini pia vile vile kukosa ubingwa wa Mapinduzi ambao pengine waliamini ndio kombe wanaanza nalo, na kufanya vibaya kwenye michuano ya kimataifa ambayo wanaamini ni dunia na maisha yao, hata kama hawajawahi kufika kule kwenye hatua ya nusu au kwenda mpaka fainali kwenye klabu bingwa, lakini tumeona international wanafanya vizuri. Ndio maana hata kuna wakati tumeshuhudia Simba anacheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa kufanya vibaya, kuishia hatua ya makundi inawachanganya sana Simba.
E bana, siku ya jana tumeona mashabiki wakiita press na wakitoa alama nyingi sana kwa mwekezaji Mo Dewji. Ni kweli Mo Dewji anapaswa kulalamikiwa kwa hiki ambacho kinaendelea Simba, kwa maana umezungumza matokeo mabaya ambayo Simba wanayapata kwa sasa?
Kwanza Mo alalamikiwe kwa lipi? Mo mtu ambaye atasema anamlalamikia Mo Dewji kwa matokeo ambayo yanatokea sasa hivi ama chanzo cha matokeo mabovu ya Simba Sports ya sasa ni chanzo ni Mo Dewji, kwanza ni uongo. Na huyu Mo ndio yule yule ambaye hata kwenye vikao, mikutano ya chama akiingia yeye anashangiliwa zaidi. Unajua kuna namna hata kwenye hafla mbalimbali waalikwa wanakuwa wengi, lakini kuna yule mtu akiingia unaona shangwe linazidi. Kwa hiyo ni Simba hao hao, wanachama ni hao hao na mashabiki ni hao hao. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kwa upande wangu mimi binafsi naona kinachoendelea Simba sasa hivi ni kama script tu ambayo imeandaliwa ili upepo mbaya upite.
Pengine wanahitaji Mo sasa, labda kwa sababu amekaa miaka mingi, pengine wanahitaji Mo sasa aondoke Simba ili aje mwekezaji mwingine. Wanaamini akija mwekezaji mwingine labda pengine kuna kitu ambacho kinaweza kubadilika katika club.
Wenyewe kwanza wanatuambia Mo ndio sehemu ya Simba na Simba ndio Mo. Mo mbali ya kuwa ni bilionea mwenye hela kuifadhili na kuidhamini Simba, Mo ndio yule ambaye tunaambiwa kwanza anaanza kuiongoza Simba kwa mapenzi, alafu ndio utajiri wake unafuata baadaye. Of course unaweza kuwa ni muda sahihi wa Mo kuondoka na kumpisha labda tajiri mwingine, mwekezaji mwingine, ili tuone nini kitatokea, kwa sababu hata kwa Yanga tumeona walipita watu wengine, alikuja Yusuf Manji, baada ya Manji Yanga ikapitia kidogo msukosuko, baadaye tukamwona akaja GSM, timu imetulia. Kwa hiyo sio vibaya pia kubadilisha upepo.
Kuna wengine wanaamini kwamba pasipo kuwepo na Mo Simba haipo. Ni kweli kwa mtazamo wako na wewe unaamini asipokuwepo Mo Simba pia haipo?
Kwani Mo ni nani? Kwani kabla ya Mo alishakuwepo Azim? Of course familia ni ile ile, si ndio? Lakini kuishi kwa kukariri kuna wakati ni uoga wa maisha. Yanga uko nyuma walikuwepo kina Abbas Gulamali. Ikasemekana pengine labda akiondoka yeye nani atakuja? Kuna tajiri mwingine zaidi ya yeye. Tunaona wakapita, baadaye alikuja Manji Yusuf. Watu wakasema yes, huyu ndio bingwa wa muda wote, lakini akiondoka Manji nini kitatokea? Atatokea tajiri gani mwingine? Amekuja GSM. Yanga ina amani, imetulia kivulini, inakula upepo wa bahari, ina enjoy maisha na inapata furaha, inanyanyua makwapa, inabeba vikombe, safi kabisa. Timu hizi zina watu, mfano si tu Mo Simba, hata Yanga kuna watu wengi mbali hata ya GSM wapo wadau. Tena uzuri matajiri wanaendana na kushangilia timu zao. Mfano wapo kina Rostam Aziz, ni Yanga lia lia, si unanielewa? Wapo kina Davis Mosha, Yanga lia lia, si unanielewa? Kwa hiyo matajiri ni wengi na wanazipenda hizi timu zao. Kwa hiyo hata Simba wapo watu wengi Matajiri wengi, na zipo taarifa na ushahidi, wapo hata matajiri ambao kwa sasa unaweza kuwaona wanadhamini timu fulani, lakini kiukweli ni timu fulani. Kwa hiyo hii ni biashara, ni business. Matajiri wapo, nchi ni kubwa.
Sawa, au mashabiki ambao tumewaona siku ya jana wakiita press, tuliwahi kuwashuhudia pia wakimlalamikia Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, lakini kwa siku ya jana walikuwa wanampamba kwa maneno mazuri. Unadhani wanamaanisha kwamba ni kweli Murtaza Mangungu sio shida tena Simba na shida ni Mo Dewji kama ambavyo wanasema?
Ndio maana nakwambia hivi, mimi Makoa nitakuwa wa mwisho kuamini kama kinachoendelea Simba ni vitu vya kweli. Mimi Makoa ninachoamini kinachoendelea Simba ni script. Kivipi? Wale influencers wale ni wale wale ambao kuna wakati wanamponda Mangungu na kumsifia tajiri. Leo wanakuja Mangungu apepewe na kumponda tajiri. Ni watu aina moja ambao wamejicategorize kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kuna wakati naweza nikasema ni njaa. Pesa ndio kila kitu. Pesa ilihamisha mlima, pesa inatawanya bahari, pesa inaweza kufanya chochote kile. Inawezekana wanatumika, inawezekana wanatumika, lakini pia inawezekana hata kama sio kutumika kwao, ni kwamba sasa hivi Simba inapitia wakati mgumu wa kimatokeo. Tunavyozungumza Simba iko Luanda, Angola, inacheza na Petro de Luanda. Matokeo mabaya ya Simba Sports Club yanachanganya management, yanachanganya wachezaji, yanachanganya benchi la ufundi, yanachanganya mashabiki. Kila mwenye mapenzi na Simba ama anayeitumikia Simba kwa namna moja au nyingine anachanganyikiwa nayo matokeo. Sasa Simba ukitoa kwenye michuano mingine, iliamini yenyewe inavyoanza michuano ya kimataifa, wangeanza kwa mafanikio. Kumbuka hii ndiyo Simba ambaye imejisigina yenyewe, imeshindwa kufikia rekodi yake yenyewe. Wakati malengo ni kwenda nusu au hata kwenda fainali ya klabu bingwa, mambo yamekuwa magumu. Sasa wanaishia makundi, kutoka robo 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 mpaka makundi. Ni Simba ambayo imeshindwa kuvunja rekodi yake yenyewe, inajishusha tofauti na position iliyozoea kuketi ama kukaa. Kwa hiyo hiyo hali inachanganya umma mkubwa wa mashabiki wa mpira, hususan mashabiki wa Simba Sports Club, hata viongozi wake. Kwa hiyo inawezekana ni mpango kazi ambao pengine labda umeandaliwa, na huu mpango kazi hawezi kutoka kiongozi wa juu kwenda kutekeleza. Atakayetekeleza ni nani? Ni hawa hawa influencers hawa. Tutawatumia wale kugeuza mchezo. Ndio maana unaona ni kama ni movie, kama vile ni drama fulani. Unajua hata hizi dramas watu wanavaa huhusika, wanaigiza maisha halisi ambayo yako kwenye jamii, sijui unanielewa. Lakini sasa drama ziko nyingi bana, timu yetu, hebu umejaribu kuwaza kama hakuna hichi kinachoendelea leo dunia, Afrika, Tanzania, Simba na Yanga wangekuwa wamefocus kuwafuatilia tena Simba away wanafanya nini, sio unanielewa? Kikawaida watu wakifocus na wewe, wewe automatically unatoka mchezoni, kwa sababu unajua kwanza kuna watu wananifuatilia mimi, wamefocus na mimi kujua nitafanya nini ama nitaokota nini huku. Ile itafanya management wawe under pressure, itafanya benchi la ufundi pia na wenyewe wawe na pressure, itafanya pia wachezaji wenyewe kucheza kwa pressure. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaweza mkajikuta mnapotea na kupoteana zaidi, sio unanielewa? Inawezekana ni mpango ili upepo mbaya upite, alafu maisha mengine yaendelee. Kwa mfano sasa hivi kila mtu ni Mangungu, kila mtu ni Mo, kila mtu ni Magori, kila mtu ni mashabiki wa Simba, wamejigawa. Hao ndio mashabiki, ndio wale wale ambao kuna wakati wanakuwa kitu kimoja na kuna wakati wanakinzana kwenye mambo mengine. Tunawashuhudia tena hapa wakikinzana, ni kama vitu, ni kama drama, ni kama mambo yameandaliwa. Binafsi ni mtazamo wangu uheshimiwe, lakini ninahisi kabisa kinachoendelea sio uhalisia, ila kuna namna tunapitishwa, ila haya mengine yani ni kama staili ya funika kombe bwana haramu apite. Yani ni kama tunaaminishwa jambo fulani ili nalo lipite kama yatakavyopita mengine. Of course litapita, yatapita, watu watasahau, lakini kwa sasa hivi hamna tena anayewaza Simba anacheza leo. Ukizingatia na ukijumlisha kwamba wamepoteza mvuto na mwelekeo kwenye hii michuano, basi kila mtu anafocus na issue za kina Mangungu na issue za Mo. Tajiri kuna wakati anakuwaga mjanja sana. Inapotokea Simba imefanya vibaya, Kwanza tukubaliane, Simba hawapendi timu yao izungumziwe kwa ubaya. Huwa hawapendi. Ndio maana unaona kuna wakati Simba ni nzuri imefungwa na Mtibwa. Kuna michuano ilikuwa fainali muhimu. Mo akasema usiku huo wakati watu Simba imefungwaje? Mo akaandika mimi najitoa. Kwa hiyo pale mnaondoka katika kujadili Simba, mnahamia katika kumjadili tajiri. Imekuwa ni michezo ya hapa na pale pia. Yaani kuna ubagamoyo mwingi ndani yake. Sio unanielewa, nikisema ubagamoyo unanielewa? Sanaa nyingi. Sio unanielewa? Kwa hiyo kuna wakati inawezekana wametafuta namna ya kupoza haya ili mengine yapite kama yalivyopita mengine, alafu mwisho wa siku kufumba na kufumbua, kwa sababu Simba hata kama kapoteza mwelekeo wa kwenda katika hatua inayofuata ya michuano hii ya klabu bingwa, lakini haina uhalisia kwamba Simba anatakiwa afungwe mechi zote. Simba anataka kushinda ili aendelee kuweka profaili yake vizuri, kuzikusanya zile alama za CAF ambazo mwisho wa siku pia huwa zina msaada na maslahi hata kwa taifa. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi ni huo, hayo mengine mimi sitaki kuyaamini. Ndugu yangu Mtani Joktan, ninachoamini mimi kwa mtazamo wangu ni script kama zilivyo script zingine, litapita nalo.
Sawa, hiki ambacho kinaendelea kama ambavyo umezungumza kwa upande wa mashabiki, unajua kuna wawekezaji ambao wanatamani kuja kuwekeza Simba, lakini pia wanashuhudia hii migogoro ambayo inaendelea. Athari yake ni ipi kwa hao wawekezaji ambao wanatamani kuja kuwekeza Simba? Je, inaweza ikawa ni kikwazo kwa hao wawekezaji kushindwa kuja Simba?
Of course, kwa sababu hamna mtu anapenda kuwekeza hela yake sehemu ambayo haina amani, ina mushkeli, ina shida, ina matatizo. Utaona kabisa hii inaonekana ni nyumba ina shida hii. Wewe mtani unaweza kwenda kupanga nyumba yenye kelele? Unaweza kwenda kuishi nyumba ambayo haina amani, pengine imejaa uswahili mwingi na mambo mengine mengi ambayo hawezi kukupendeza. Kwa hiyo automatically hamna tajiri ambaye atavutiwa kuja kuwekeza Simba Sports Club. Na ukijumlisha hapa katikati tuliona engineer akaenda akawataja Simba huko kwenye mkutano, sio unanielewa? Sasa hivi unasikia haya. Kwa hiyo Simba watu wanazidi wakilala wanasikia kuhusu Simba, wakiamka wanasikia kuhusu Simba, afu hawasikii mazuri. Ni timu ambayo uwanjani haipati matokeo mazuri, matokeo rafiki, timu haifurahishi mashabiki, alafu kwenye kelele inazidi kuwaudhi mashabiki. Kwa hiyo hii inaleta taharuki hata kwa wale wadau ambao watakuwa wana uwezo. Hata sasa hivi wakasema bana Mo, sisi hatukutaki, au Mo mwenyewe akasema bana inaondoka na waachia timu yenu, kama vipo hivyo vitu, si ndio? Basi inakuwa ni kazi pia kumshawishi mwekezaji mwingine aje kuwekeza, kwa sababu hapa kuna nini? Mimi nitawekeza, lakini leo kafanyiwa huyu Juma, kesho nitafanyiwa mimi Johni. Kwa hiyo lazima kidogo unashtuka, huwezi kuingia mzima mzima, na hata ilikuwa ni kitu cha dakika chache, ita take process. Kwa hiyo mwisho wa siku wenyewe wanajizingua wenyewe.
Simba wafanye nini sasa? Kwa sababu kila klabu inapitia changamoto ambazo Simba anazipitia, lakini pia wanafanikiwa kuvuka. Simba wafanye nini sasa ili waweze kuvuka katika hii changamoto ambao wako nayo, warejee katika ubora na kuwa timu shindani?
Kwanza waishi kwenye slogan yao ya Simba nguvu moja. Hilo ndo la kwanza la kufanya. Wasikubali kugawanyika, kupangaruliwa ama kuparanganyika. Waishi kwenye slogan yao ya Simba nguvu moja, lakini wakishakuwa watulivu waijenge timu yao, wakubali yaishe kwa msimu huu. Tumekosa sisi family lahi, tujipange msimu unao kuja kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wao, kwa sababu sasa hivi chochote watakachofanya watakuwa wanafanya kwa pressure, yani kwamba tufanye ili tuwaridhishe mashabiki, lakini mwisho wa siku pia mashabiki walikuwa na mategemeo makubwa kwenye michuano ya klabu bingwa, na hata huyo mwekezaji mwenyewe kila siku neno shabaha yangu, shabaha yangu, shabaha yangu ni kuiona Simba, lakini sasa shabaha yake yenyewe imekuwa ni kama vile shabaha isiyolenga. Kila msimu shabaha ioni, shabaha haina macho. Hii unajiuliza shabaha ya mwanamgambo, shabaha ya manake sniper huwa hakosi. Kwa hiyo watulie, wajenge timu yao kwa ajili ya msimu unaokuja, ila wafocus kwenye ligi kama wanataka kurudisha heshima yao, sababu bado kwenye ligi michezo mingi. Kadondosha alama 5 na akijipanga vizuri, kuna wale ambao hata atarudiana nao tena anaweza akawafunga, kwa sababu hii ni round ya kwanza, bado nafasi ipo. Wafocus kwenye ligi first, alafu waje kuona jinsi gani walichukua kombe la CRDB. Wakichukua haya makombe mawili itarudisha heshima ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo naamini gari litakuwa limewaka kuelekea michuano ya klabu bingwa mwakani, si ndio? Sababu bado tuna uwakilishi, na anapofanya vizuri ndivyo anavyojitengenezea nafasi nzuri ama anajiposition kushiriki michuano ya klabu bingwa. Lakini wawe na subra, istikama kwa kocha wao Steven Barker.
Huyo ni Makoa Hamisi, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Mtani Joktani, nifuatilie kupitia mitandao ya kijamii inapatikana hivyo. Hii ni Beca Onlinetv, endelea kuikumbatia ikukumbatie.